Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitizama za vita vya Israeli dhidi ya Palestina, vita ambavyo wengi wanavichukulia kama vita vya kidini, lakini nikwambie so vita vya kidini, hakuna ambaye anapigania labda dini ya Kizayuni au hakuna ambaye anapigania dini ya Kiislamu, bali mwendelezo wa vita hivi ni kile ambacho kinadaiwa kwa taifa la Palestina kutaka kuwa huru, ambapo Hamas wanapigania Palestina au Palestina iwe huru ili yale maeneo ambayo yanatawaliwa na taifa la Israeli yaweze kuachiliwa. Na kumekuwa na maandamano mbalimbali ambayo yanaendelea. Na nikwambie maandamano ambayo yanaendelea katika nchi tofauti za dunia kupinga mauaji ya halaiki yanayofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza. Jumatano watu wa Jordan wamefanya maandamano karibu na ubalozi wa utawala wa Israeli huko Amman, mji mkuu wa nchi hiyo, wakilaani jinai na mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli unaikalia kwa mabavu Quds tukufu huko kwenye ukanda wa Gaza. Television ya Al-Aqsa imesema kwamba maandamano mengine makubwa yamefanyika huko Ottawa, mji mkuu wa Canada, kama sehemu ya harakati zinazoendelea za kuwaunga mkono watu wa ukanda wa Gaza wanaozingirwa na utawala wa Israeli. Kanali ya Telegram ya Palestina Huru imeripoti kwa kuchapisha video kwamba waungaji mkono wa watu wa Palestina wamelaani jinai za utawala wa Israeli huko Gaza kwa kufanya maandamano makubwa katika mitaa ya Luxembourg. Na kanali ya Telegram ya Palestine Online pia imetangaza katika ripoti kwamba idadi kubwa ya waungaji mkono wa watu wa Palestina wamekusanyika kwenye mitaa ya Paris, mji mkuu wa Ufaransa, kuonyesha mshikamano wao na watu wa Palestina na kulaani jinai za Wazayuni dhidi ya watu hao wasio na hatia wala ulinzi kwenye ukanda wa Gaza. Maelfu ya Waswedi pia wamemiminika kwenye mitaa ya Gothenburg katika maonyesho ya nguvu ya mshikamano na watu wa Palestina na kutaka kukomeshwa haraka mauaji halaiki yanayofanywa na utawala wa Israeli huko Gaza. Vile vile idadi kubwa ya wananchi wa Denmark wameonyesha mshikamano wao na wananchi wa Palestina kwa kufanya maandamano kwenye mitaa ya Copenhagen kwa ajili ya kuunga mkono Palestina, hususan watu wa ukanda wa Gaza. Waungaji mkono wa wananchi wa Palestina kwenye maeneo mbalimbali ya dunia wamekuwa wakifanya maandamano katika miezi ya hivi karibuni kulaani vikali jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Hali kadhalika, baada ya takriban miezi 9 uvamizi wa Israeli usio na tija kwenye ukanda wa Gaza, utawala huo haujafanikiwa lolote katika medani ya vita zaidi ya kutekeleza mauaji ya umati, uharibifu, jinai za kivita, ukiukwaji wa sheria za kimataifa, ulipuaji wa mashirika ya misaada ya kibinadamu na kusababisha njaa kali kwa Wapalestina katika ukanda huo uliozingirwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye vita hivyo, wanajeshi wawili wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wameangamizwa Jumatano kwenye operesheni iliyotekelezwa na wanamapambano wa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa kanali ya 12 ya televisheni ya Israeli imetangaza kuwa wanajeshi wawili wa utawala huo wameuawa na mmoja kujeruhiwa kwenye operesheni hiyo ya wanamapambano wa Palestina kwa kutumia silaha baridi kwenye kituo cha biashara katika kitongoji cha Kamel kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Vyombo vya habari vya Israeli pia vimetangaza kuwa wanajeshi wa Kizayuni walimpiga risasi aliyetekeleza operesheni hiyo. Kuhusiana na suala hilo, harakati Jihadul Islam ya Palestina pia imetoa taarifa na kupongeza operesheni hiyo ya wanamukawama dhidi ya Wazayuni katika kitongoji cha Kamel na kusisitiza juu ya chaguo la mapambano dhidi ya magasibu wa Kizayuni wanaoikalia Quds kwa mabavu. Taarifa Jihadul Islam imeongeza kuwa operesheni ya wanamapambano kwenye kitongoji cha Wazayuni cha Kamel imethibitisha kuwa mapambano ndio chaguo pekee la watu wa Palestina kwa ajili ya kuwafurisha magasibu wa Kizayuni katika ardhi za Palestina na kukabiliana na vita vya mauaji ya kimbari na jinai za kinyama za adui. Katika upande mwingine, Wizara ya Afya Gaza Jumatano Julai 3, 2024 imetangaza kuwa Palestina 37953 wameuawa shahidi na 87266 kujeruhiwa hadi sasa. Hiyo ni tangu utawala wa Israeli uanzishe mashambulizi na mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza Oktoba mwaka 2023. Wizara ya Afya Gaza imesema kuwa miili kadhaa ya mashahidi bado iko chini ya vifusi na mashirika ya misaada hayana uwezo wa kuipata na kuisafirisha hadi kwenye vituo vya afya kutokana na kuendelea mashambulizi ya utawala wa Kizayuni. Vile vile kwenye eneo la kivita ni kwamba makamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la Israeli wametahadharisha kuwa wanajeshi wa utawala huo wanakabiliwa na uchovu katika ukanda wa Gaza.
Makamanda wa jeshi la Israeli wamesema kuwa wanajeshi wao wamechoshwa na vita huko Gaza, huku mashambulizi na mauaji dhidi ya wakazi wa Kipalestina wa eneo hilo yaliyoanzishwa na utawala huo Oktoba mwaka 2023 yakiendelea kwa karibu miezi 9 sasa. Makamanda wa brigedi 4 zinazoshiriki vita ukanda wa Gaza wamemweleza waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwa wanajeshi wao wamechoka na vita kwenye eneo hilo vinavyoendelea kwa miezi 9 sasa. Israeli imewaua shahidi karibu wa Palestina 40,000 kwenye ukanda wa Gaza tangu utawala huo uanzishe mashambulizi na mauaji ya kimbari Oktoba mwaka 2023. Makamanda wa jeshi wa Israeli wiki hii walikutana na Netanyahu na kusisitiza haja ya kuwazingatia wanajeshi wao wote waliochoka kupigana vita huko ukanda wa Gaza. Vile vile nikwambie, ripoti zimesema Wapalestina 4 wameuawa shahidi kwenye shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli kwenye kambi ya Nur Shams kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Sama, jeshi la utawala wa Israeli limewalenga vijana kadhaa wa Kipalestina katika kambi ya Nur Shams huko Tulkarem katika ukingo wa magharibi katika shambulio hilo la ndege isiyo na rubani. Hivi karibuni jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli lilimuua shahidi Said Al-Jabir, kamanda mmoja wa waanzilishi wa Battalion ya Tulkarem, mojawapo ya vikundi vya brigade ya Saraya Al-Quds, tawi la kijeshi la harakati jihadi ya Kiislamu ya Palestina, katika shambulio la anga kwenye kambi ya Nur Shams. Wakati huo huo, ndege za kivita za utawala wa Kizayuni zimeshambulia miji ya Aitaroun, Yarun, Shahin, Al-Jabin, Al-Nakuru huko kusini mwa Lebanon. Vikosi vya Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, vimejibu jinai hizo za jeshi la Israeli kwenye maeneo mbalimbali ya Palestina, hususan ukanda wa Gaza na mji wa Rafah na huko Lebanon, kwa kushambulia kifaru cha Merkava -4 kwa kutumia roketi ya Yasin 105 kwenye kitongoji cha Al-Shujaiya mashariki mwa mji wa Gaza. Wapiganaji wa Hamas wameangamiza au kujeruhi wanajeshi 14 wa Kizayuni huko Al-Shujaiya kwa risasi za TBG. Wapiganaji wa Al-Qassam pia wamekitwanga kifaru cha kubeba askari aina ya Tiger cha utawala wa Kizayuni kwa roketi ya Yasin 105 huko Al-Shujaiya. Shirika la habari la Palestina Sama pia limesambaza video inayowaonyesha wapiganaji wawili wa Al-Qassam wakifukuza gari la kijeshi la utawala wa Israeli kwenye mitaa ya Rafah na kulilipua na kisha kurejea salama. Jeshi hilo la Israeli limekiri kuwa wanajeshi wake 44 walijeruhiwa siku za Jumapili na Jumatatu na kwamba 14 kati yao walijeruhiwa kwa mapigano ya ukanda wa Gaza. Vyombo vya utawala wa Kizayuni pia vimeripoti habari ya kuangamiza wanajeshi wawili wa Israeli katika muhimili wa Netzarim katikati mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa utawala wa Kizayuni, hadi sasa wanajeshi 674 wa utawala huu wameuawa huko Gaza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.